Mambo yanazidi kuwa mambo. Haji Manara leo alikuwa anaongea na waandishi wa habari, amezungumza mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amefunguka na vilikuwa ni vile vitu vya chini ya carpet ni pamoja na swala la Diamond Platnumz kupigiwa simu. Alipigiwa simu na Barbara, yule CEO wa timu ya Simba, na kuambiwa kwamba jina pekee analotakiwa kutaja ni jina la Mohamed Dewji au Mo. Alikuwa haruhusiwi kwa hiyo kutaja jina la Haji Manara, lakini Diamond akakataa na kwenye wimbo wake huo akamtaja Haji Manara. Mashabiki wengi sana wa Simba naona ni kama wameumizwa na kuondoka kwa Haji Manara kwenye klabu hiyo ya Simba. Mmoja kati ya mashabiki wa Simba ni Diamond. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya Manara kuongea vile, ameandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli kwa Haji Manara. Naomba niusome kama alivyoandika, nisiongeze kitu wala nisipunguze kitu. Ameandika hivi, aliposti kwanza picha ya Haji Manara alafu akaandika kwamba ukiacha upenzi wangu na timu ya Simba wa timu ya Simba ambayo kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo na tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuiongezea hamasa ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tulikuwa si wanafamilia au wafuatilia kandanda kuanza kufuatilia, sio kufuatilia tu, kuhudhuria, na kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka pato zaidi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu ajalie heri yake siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Insha Allah, Mwenyezi Mungu azidi kufungulia heri, akulinde na kuepushe na kila baya. Akamtag Haji Manara. Haji Manara akaja hapo chini kwenye sehemu ya comments akasema kwamba thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always. Akamtag Diamond Platnumz. Huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Haji Manara. Naomba nikuwekee hapa baadhi ya maongezi ya Haji Manara au vitu ambavyo Haji Manara alifunguka kwenye press hiyo na waandishi wa habari. Sikiliza hapa then nitarudi.
Kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next mimi. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza nilosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for Azam TV. Hatupo hapa kama bila Azam TV, I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka ligi ya Tanzania kwa sababu ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nalisema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo atakuwa ameshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready? Nifanye kazi ya kutangaza kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara. Akaambia haiwezekani. Ona, kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji Haji Manara kuuza uhai? Kweli jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji Haji Manara Azam TV watu wanunue vingamuzi? Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%. Lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu.
Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwanza Asas wanategemea maziwa. Wanatusaidia tu Haji ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka. Sio kwamba bila wao, no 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 no. Au Ghalib GSM kutangaza mashuka au makochi kweli anamhitajia Haji? Haji? Ah, wapi jamani? Basi walivyoruhusu watu wa Azam nikapeleka mkataba. Sikilizeni hii kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo. Akausoma ule mkataba, ulikuwa na clause moja. Ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350. Shughuli ikaanzia hapo kwanza. Oh, sasa unajua hii itabidi ubaki nao mkataba. Nikamwambia kubaki nao hapana. We tajiri, mwenyekiti na kuheshimu, lakini mkuu umetaka uone, ukunaambia uondoke nao. Kwa hiyo hapa uondoke nao. Ofisini kwake namwambia fawahisha, macho kwa macho, naambia huu uondoke nao. I'm sorry brother, with due respect na pesa zako, lakini hii ni mali yangu. Nakupenda mwenyekiti wangu, lakini hapana. Sasa tufanyeje? Ndio issue ya mkataba sasa ya bwana Hans Poppe ilipoanzia hapa. Wakaambia Babra, hebu tayarisha mkataba. Hapo miaka 6 nimefanya bila mkataba. Sasa baada ya kuanza biashara na Azam wakafikiria sasa kunipa mkataba. Mkataba wa kwanza nikaitwa tena kwa Mo, nikaukataa. Ulikuwa na clause unaonitaka sio kwenda milioni 4. Maana mkubwa yule nadhani utu uzima, kuna wakati mtu mzima unamsamehe. Mkataba clause yake nataka 3 million. Lakini bila kufanya kazi na kampuni yoyote zaidi ya Mohammed Enterprises. Can you imagine? Nikaambia what? Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nimepiga kanzu nyeupe maridadi, nikamwambia hivi, nyinyi mnanijua mnanisikia? Yaani mimi saini contract ya milioni 3 na lazima nifanye na Mohamed Dewji. Toe. Siku moja akaniambia, unajua Haji alinipigia simu. Watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what bora. Mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu. Najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo, maana wanasema bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni. Tumekuja alivyoondoka Senzo, ndugu zangu. Simba Day ya kwanza msione nimeshuka na helikopta. Ndugu zangu, nilikuwa na maumivu mabaya sana. Yule Diamond sio vizuri kumtaja hii, lakini nataka niwaonyeshe tu Watanzania namna changamoto tulizopitia. Ilikuwa bado kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibie. Vipi nyimbo? Akaambia nyimbo iko sawa. Ndo Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume, akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali hata leo kwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Babra hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu. Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond nikamwambia hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani. Sio huyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo hili jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani PDD anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka Sasa anapenda mpira na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi, nikaona la haula, nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi, mimi najua wasanii wengi nilikuwa.